Naitwa Moses Ezekia Mwaifunga, ni mwanaharakati kwa maana mpenda mageuzi, hasa naunga mkono pia siasa za Chadema kwa maana ni mwanachama pia, na nimekuwa mwenyekiti wa vijana Mbeya Jiji, nimekuwa mjumbe wa kamati ya hamasa, lakini kubwa kuliko yote napenda sana harakati za mageuzi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni mpenda mabadiliko. Pamoja na yote, nikushukuru sana kwa kuona umuhimu wa kunitafuta na kuona haja ya kuzungumza hayo ambayo na wewe unayasikia na mimi nayasikia, maana kwa sasa mimi sio mjumbe, kwa maana sina nafasi yoyote ndani ya chama na sikugombea. Niliacha wenzangu wafanye na sisi tufanye kwa sehemu yetu kama wadau, na pale tunapoweza kusapoti tunasapoti. Kwa shukrani sana kwa kunitafuta. Kiukweli naomba niwe muwazi. Mimi nimekuwa timu Mbowe kwa maana ya muda mrefu. Unafahamu misukosuko ambayo nimepita kwa nyakati zangu. Nimekuwa gerezani mara ya kwanza 2016 mpaka 2017 mwezi wa 12 ndio nilitoka. Nilikuwa mfungwa wa kisiasa nadhani wa kwanza kwenye hii nchi. Kwa hiyo nafahamu ushirika wa chama, kwamba naamini wote waliofanya kazi kubwa kwa ajili yangu bado waliongozwa na mwenyekiti. Lakini pia 2020 nilipata majanga nikiwa campaign manager wa Mheshimiwa Sugu, nilikamatwa na kupewa kesi ya mauaji. Bado nafahamu kazi kubwa ya mwenyekiti Mbowe, kwamba licha ya kwamba unaweza kuona ni wakina Sugu ni watu wengine, lakini nafahamu kazi ya chama kwa ujumla, bado nadhani kazi za mwenyekiti ni nyingi sana. Binafsi yangu niliweke wazi kwamba ni timu Mbowe kwa maana ya kwamba rafiki zangu, sijui niongeje, watu wanaonizunguka wote tumekuwa familia, na chain yetu tumekuwa na mawasiliano mazuri na mwenyekiti wa chama. Lakini kuna kasheshe kidogo imejitokeza hapa baada ya makamu mwenyekiti kutangaza nia ya kugombea uwenyekiti. Hata mimi nilishtuka, lakini kuna nguvu kubwa mno na shinikizo kubwa huko mitaani tunakopita. Kama ulivyoulizwa swali ndivyo wanavyotuuliza wananchi. Ukiwajibu mimi timu Mbowe, wengine wanakuomba wazi kabisa, wanakuambia tafadhali, tafadhali tunaomba mkamchague Lissu. Ukiuliza kwa nini, hawana hoja, na mimi ukiuliza kwa nini, mimi sio mjumbe. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna kila sababu pia ya kuwasikiliza pia watu wanaongea nini. Kwa hiyo naweza nikasema nimekuwa na uhakika na ushindi wa Mbowe kwa sababu naamini wajumbe walio wengi wamekaa kwenye chama. Kwa hiyo mwenyekiti mpaka wanafanya uchaguzi wa majimbo, chaguzi za mikoa, maana yake mwenyekiti alikuwa ndo chairman mwenyewe Mbowe na ndo mwenyekiti wa kamati kuu. Lakini naogopa sana hisia za watu, yaani kwa maana ya kwamba wananchi, hizo siwezi kupuuza. Hizo ndo zinazofanya nimuogope sana Lissu, kwa sababu wananchi walio wengi na wako tayari kwa lolote kama Lissu hatakuwa mwenyekiti. Kwa hata ningepata nafasi ya kukaa na mwenyekiti wangu Mbowe, ningemshauri kama Lissu hataki yeye kujitoa kugombea mwenyekiti, basi mwenyekiti wangu Mbowe a step down, ajitoe. Walio wengi wananchi, siziaki kwamba ambao sio wapiga kura, lakini kwa maana wanaotufuatilia, wadau wetu wengi, kiukweli kama nitakuwa nimeikosea timu yangu watanisamehe. Wengi wanamuunga mkono Tundu Lissu, kitu ambacho hata mimi sasa ambaye kweli rafiki yangu Mbowe kwa mapenzi mema kabisa, ni mtu ambaye namwamini sana mwenyekiti Mbowe kwa mambo yake, lakini kwa mapenzi mema zaidi na chama kwa sasa nilipofikia na upepo ninavyoona, naamini mimi kwenye nguvu ya umma kwamba hawa tukishinda tunakwenda kumshawishi nani? Hiki chama licha ya kwamba kina viongozi, lakini chama ni cha watu. Kwa naona kwamba Lissu ana nguvu zaidi kwenye jamii na ana ushawishi mkubwa sana kwa umma, na ni kiu ya watu kutaka mageuzi ndani ya chama. Sasa kama watu wanataka mabadiliko, lazima tusikize pia maoni ya watu. Kwa mimi nakuwa wa kwanza kupokea maoni ya watu kwamba nashauri sasa kama kuna uwezekano wameshindwa kukubaliana yeye na Lissu, basi mwenyekiti ambaye mimi pia ni mtu wake wa karibu, sina nafasi ya kuongea naye, Kama ingewezekana, mimi ningesema kwa mapenzi mema ya chama kwamba mmoja ange step down, tumwache Lissu awe mwenyekiti pasipo woga wowote ule. Lakini hii ni kwa sababu ya maoni ya watu.
Sawa. Mbowe anatajwa kuwa kiongozi mwenye busara, kuongoza harakati, hata kusimamia taasisi kasimama mpaka hapa mmefika. Lakini Lissu anatajwa kuwa mwanaharakati machachari. Ikitokea Mbowe akashindwa, chama kitasimama?
Binafsi yangu nimefanya kazi za kata pia, kuna vyeo sijajieleza hapa. Nimekuwa katibu wa kata Isanga, lakini nimefanya kazi chini kabisa kwa Chadema ni msingi. Mwenyekiti pamoja na yote ule kule juu, hauwezi kukutaa mwenyekiti kufika kwenye kila kituo cha mpiga kura au kwa kiongozi wa kata. Kwa chama kitasimama yoyote atakayeshinda, endapo tu hakutakuwa tu na mtu kwamba anahama au nini. Mwelekeo wa chama kwenu unatolewa na mwenyekiti. Kwa itategemea mielekeo ya wakati huo na hali halisi ya siasa itakuwa katika baada ya uchaguzi itakuweje. Kwa mimi naamini kwamba chama kitakuwa imara hata kama Mbowe ataanguka, chama kitakuwa imara. Hata kama Lissu ataanguka, chama kitakuwa imara, lakini inategemea kauli zao pia. Endapo Mbowe akaanguka akasema mimi sitaki habari za siasa au nini wala siwaungi mkono Chadema, basi tutaingia tena kwenye msukosuko mwingine, kwa sababu ana watu wengi ndani ya chama. Kwa hata Lissu hivyo hivyo akiamua kuleta msukosuko akasema mimi baada ya kuanguka siwezi kuendelea kuwa Chadema, tusitegemee kwamba kutakuwa hakuna nanili msukosuko, tutakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hata mimi pia ni timu Mbowe, lakini nina wasiwasi mkubwa wa kuhangaika na maoni ya watu. Mimi nasi wewe huko kwenye mtandao wa kijamii unaona namna gani ambavyo watu wanachangia mawazo yao, lakini mtaani kila mtu anapitia kashikashi yake. Mimi nilivyokutana na watu wengi, walio wengi wanasema tunaomba mtuletee Lissu, lakini siwezi kuhangaika kumwelimisha mmoja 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 nikatafanya uinjilisti wa namna gani, inakuwa tabu kidogo. Ndio maana nikasema kwa sasa tulipofikia, kama tutasikiliza watu pia, mimi naunga mageuzi ndani ya chama pia.
Mwaifunga, unahisi ama pengine unaweza kuwa unajua ama hujui. Kama unajua uniambie, na kama hujui unadhani kwa nini baadhi ya hao watu wanamtaka Mbowe na baadhi wanamtaka Lissu, mpaka unasema kwamba wengi wao wanamtaka Lissu? Unahisi kwa nini?
Wanaomtaka Lissu, nianzie hapo. Cha kwanza, chama kimepita kwenye wakati mgumu toka 2015 baada ya ushindi wa Magufuli, uwe wa uwizi au wa wazi, baada ya Magufuli kuwa rais. Kwa hiyo mpaka dakika hii tena chaguzi za serikali za mitaa zimeisha, karibu nchi nzima tumepolwa au tumeibiwa matokeo na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kama chama kinaanza kujitafuta upya. Kwa wanaomtaka Lissu walio wengi wanahoja, wanaona kama wenda anaweza akaleta hali mpya ya mapambano akiwa mwenyekiti. Kwa hoja yao nadhani kubwa ni hiyo kwamba hawajaona matokeo ya karibuni hapa ya namna tunavyopambana na Chama cha Mapinduzi. Naamini hiyo ndio hoja ya watu wanaomuona Lissu kwamba apokee mabadiliko ili kuleta hali mpya ya kisiasa. Kwa watu wanaomuunga mkono mwenyekiti Mbowe, walio wengi ambao ndio wajumbe na viongozi, we mwenyewe unasikia kauli, kwa sababu waliye naye wanamwamini, kwa hawajui mpya atakuja na kitu gani. Kwa hiyo inawezekana hofu tu ya bila sababu, pamoja na kwamba wanaamini busara za mwenyekiti, utulivu wa mwenyekiti, hivyo. Kwa hiyo wanaomwamini Mbowe, naomba nirudie hapo tu kwamba sababu kubwa ni hizo, kwamba mwenyekiti ana busara, mwenyekiti ni mtulivu kwenye maamuzi, hivyo.
Sawa. Umezungumzia sifa za mwenyekiti Mbowe kwamba ni mtu mwenye busara. Lissu anatajwa kutokuwa mtu wa hivyo sana, kwa maana ya mtu mwenye busara kiasi kwamba hivyo chama hakitaenda. Unaona nini kwenye eneo hilo?
Namuogopa Mungu, siwezi kuwa mwongo. Lissu amekuwa mbunge, amezaminiwa na Wanasingida zaidi ya mara mbili. Siwezi kusema hana busara. Mimi sio mtu, sina uwezo wa kusahisha busara za mtu, lakini naamini kwenye nafasi ya mtu kwamba amekuwa makamu mwenyekiti pia, mpaka tunaongea bado ni makamu. Kwa kama hana busara, basi ni jambo lingine na mtazamo wa mtu mwingine, lakini mimi siwezi kumuona makamu mwenyekiti kama mtu asiye na busara. Na namuogopa Mungu kiukweli.
Naamini kwamba amejitosheleza kwa sehemu yake, ila kila mtu anafaa kwa sehemu yake. Ni wapi anapotumia busara, ni wapi hatumii busara, kila mtu anajielewa na kila mtu ana kichaa chake. Hata mimi nikikasirika hapa siwezi kuwa na busara, lakini kuna watu wananiita kichaa, kuna watu wanasema sina busara, na kuna watu wanaona ni mtu mwenye busara. Kwa hiyo vipimo vya busara siwezi kuviongea kwa upande wa makamu mwenyekiti kwamba hana busara au anazo, ila muona tu ni mtu mwenye akili timamu, na ndio maana ana sifa zote za kila kitu.
Nakushukuru. Tukiachana na hayo yote Mwaifunga, kwa hali ya kawaida tu na siasa za Tanzania zilivyo kwa sasa zinahitaji mwenyekiti wa aina gani wa chama cha kwenu cha upinzani hasa upande wa kwetu bara?
Sasa haya ni maoni yangu, sasa niongee kama Mwaifunga.
Naam.
Swala la siasa Tanzania zilishaisha. Yaani kwa maana ya watu kuelewa kwamba CCM haitajiki, walishafanya kazi yao. Msaada wa CCM uko kwenye dola, kwa maana vyombo vya dola. Tukizungumza polisi, mimi mwenyewe nimekuwa mwanga matumizi makubwa ya dola kuingilia uchaguzi. Kwa hiyo ajenda iliyopo sasa ni mwenyekiti yoyote atakayeonyesha uwezo wa kututoa tuliko, kwa maana ya kwamba kuacha sasa kuhangaika na wananchi, tunahangaikeje na hii dola ielewe, hawa polisi waelewe, waache kuibeba CCM. Ndio kinachohitajika hapo, ndio jambo kubwa kuliko kutafuta wanachama wa kutuunga mkono. Tunao wengi sana, taasisi iko imara, lakini tunahitaji sasa mapambano dhidi ya dola kuwa imara zaidi.
Unaona dalili yoyote ya Chadema kutikisika au pengine hata kupasuka?
Kubwa sio kidogo. Naiona kwa sababu iko wazi tu, akishinda mwenyekiti Mbowe ni ukweli usiopingika. Tutakuwa na kazi kidogo ya kuelimisha watu maana ya demokrasia, lakini kwa uelewa, akishinda Lissu naamini hatutakuwa na kazi kubwa, kwa sababu moja tu, kwamba viongozi wa chama walio wengi ambao ndio naamini kwamba wako kwa mwenyekiti wanauelewa juu ya demokrasia.
Sasa kama nakubaliana hilo Mwaifunga, huoni kwamba tayari Mbowe ana uwezekano mkubwa wa kushinda kwa sababu tayari zile ni kura, anao wajumbe wengi kuliko Lissu, lakini Lissu anaungwa mkono na kwa maelezo yako na wanachama ambao sio wapiga kura.
Uone ninachokuambia pia kwamba kuna kila sababu sasa ya kufanya yawezekanayo kurudi ndani kama wote tunakipenda chama. Mbowe anakipenda chama, Lissu sasa anakipenda chama na Mbowe sasa anakipenda chama. Tunachogombania ni nini? Ndio hoja yangu hapo. Kwa nini mmoja asikubali kufanya jambo fulani tofauti na hapo? Namuona mmoja kweli ana nguvu ya wajumbe na anafanya kazi ya kuendelea kutetea kiti chake. Namuona mmoja pia kwenye umma aligombea urais, yule jamaa hawezi kuwa naye bure tu. Sasa kwa nini miamba miwili pambane? Ndio hoja yangu hiyo. Sisi muda fulani sio wajinga. Wanapoweka fomu moja sio wajinga, wanakiponya chama chao. Walijua kuna watu wengi wana akili kwenye chama chao na wanaweza wakatokea kushambuliana. Kwa hiyo wameamua kuwa madikteta wa kutetea chama. Sasa na sisi kwenye kutetea chama lazima tuweke mmoja step, mwingine aende kwa makubaliano tu ya amani, lengo chama chetu kiende kama taasisi na kiwe imara. Kwa mimi ningeomba viongozi wa chama, kwa maana ya kwamba wale wajumbe wenye nafasi, kwa busara zao kubwa zaidi, kama wangeweza kupata nafasi, basi wangekaa na hawa watu wawili, bado tunawahitaji wote, kwa maana mwenyekiti na Tundu Lissu. Kama kuna wazee waende, usaili bado hujafanyika ndani ya chama. Mmoja step down, mmoja agombee kwa makubaliano. Kama kuna mmoja tukiokoe chama, kwa sababu si kila mtu anauelewa mkubwa baada ya matokeo. Ndio kinachotutesa, kwa sababu unatembea sehemu wanakuambia kama haitakuwa hivi basi msikanyage kwetu, hata msituombe tena michango. Ndio kauli tunazozisikia hizo. Kwa nini tuende kwenye vita na wananchi, alafu kazi yetu sisi ni kujenga nyumba yetu, kuimarisha nyumba yetu? Nilikuwa naomba mmoja asigombee kati ya watu wawili.
Nakushukuru.
Asante.